Classic baby.
Zena,
Ongea na kusikiza.
nakuomba unisamehe mpenzi wangu.
Sepa, yaani sijui hata nichukuliaje. Na hii sio mara ya kwanza la sio mara ya pili.
Zena, tambua kuwa sisi ni binadamu. Nakuomba unisamehe mpenzi wangu Zena. Tafadhali.
We koma, sitaki tena mambo yako. Mwanaume una shukrani, umalaya tu ndo nkujaa.
Ni shetani tu ndo alinipitilia Zena.
Kwa hiyo na shetani siku hizi marafiki, safari zenu mwapitiana, si ndio?
Zena, niko chini ya miguu yako. Nakuomba unisamehe Zena. Zena mpenzi wangu, nakuomba unisamehe.
Ah, yani wewe mimi nakutuma dukani kumbe mko hapa mwabembelezana.
Lakini shemeji.
Alafu wewe sitaki uongee kitu, kitendo ulichomfanyia dadangu hata mimi kimeniumiza.
Dada.
Wewe sitaki uongee kitu, pita huku. Wewe nisikuone na dada yangu, umalaya tu kuoga. Ah.
Wajua sio sawa unavyonifanyia.
Vipi mke wangu, umeshindaje?
Salama za huko utokako?
Alhamdulillah, leo kuna kazi ninapata mahali. Kuna hivi vihela nadhani vitatusaidia tusaidia hizi siku mbili tatu.
Hongera.
Hizo za matumizi hapa nyumbani nadhani zitatusaidia kwa muda tu hizi siku mbili. Sawa.
Haya, asante. Alafu mme wangu, hivi unajua kuwa Mariam anatudai?
Hilo nalifahamu kuwa marehemu anatudai, lakini acha kesho ama kesho kutwa nikipata pesa nitakupa umpelekee, ama hata mimi mwenyewe nikionana naye nitamuelezea, nadhani atanielewa.
Isitoshe yenyewe leo pia nilienda kwake kumuulizia, nikaambiwa hayuko, ametoka.
Wife, ni mara ngapi ninakukataza wewe kutoka hapa nyumbani? Alafu isitoshe huko uendako ukipatwa na shida, nani atakutetea ama nani atakusaidia?
Samahani kwa hilo mme wangu.
Ah, sawa basi fanya mambo yako, maana tumbo linadai haki yake.
Haya. Je,
Amka basi, mi natoka, chai nimekutayarishia iko huko.
Vipi, na wewe umekunywa chai ama?
Ya, tayari.
Sawa basi, kuwa makini uko unakokwenda.
Wewe jipumzishe.
Sasa utanisubiri nijitayarishe nikusindikize.
Hapana. Nakupenda.
Nakupenda pia.
It classic baby. It classic baby.
Kaka, kaka,
Naam dada, nakusikia. Naona tayari ushaandaa kiamsha kinywa. Aya, bismillah.
karibu.
It classic baby.
Nachoka kweli. Naona leo mambo ni kati.
Tia sukari.
Bado kidogo. Alafu dada, samahani kama itakuwa ninakosea. Kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani?
Siku zimeisha sasa. Sijawahi kuona na mwanaume yoyote mimi hapa mtaani. Na mwenzako yule swaiba yako Hanifa ashaolewa. Wewe kwani vipi wewe mwenzangu?
Usijali, mambo mazuri itaja haraka, riski itakuja na mimi pia nitaolewa.
Sawa kama ni hivyo dada yangu. Samahani kwa kuuliza lakini.
Haina shida.
Alafu Hanifa amekuja hapa akakuulizia.
Hanifa, kuna chochote labda nikwambia?
Hanifa. Hajaniambia kitu.
Kuna shida?
Ameniambia mna shida.
It classic baby.
Karibu.
Asante. Naomba machungwa mawili na ndizi mbili. Samahani, unauzaje lakini?
Chungwa moja ni 10, sawa tu na ndizi.
Sawa, niongezee ndizi moja hiyo ya 50.
Inaonekana napenda sana ndizi.
Ndiyo, napenda kwa sababu inasaidia sana mwilini.
Oh, haya sawa.
Habari yako Swale?
Salama, karibu.
Asante. Naomba tomato za 20 na kitunguu moja.
Naomba balansi yangu tafadhali.
Ah, Muna.
Ah, Tifa ni wewe, hujambo lakini?
Sijambo, sijui wewe. Umekuwa mzuri.
Kama kawaida yangu. Naona mwenyewe anunua ndo kampikie mumeo.
Ila maisha ya ndoa imenishinda lakini.
Ha? Tena wewe?
Yaani yule mwanaume ni mshenzi. Anafanya mambo ya ajabu, yani simuelewi. Wewe acha tu.
Pole sana mwenzangu. Waniona mimi sitaki hata kuolewa. Yaani sitaki hata kusikia kuhusu ndoa.
Utakuja nyumbani lini?
Nitakuja inshallah, wajua saizi niko busy. Si wajua hapa mjini lazima watu wachangamke changamke. Lakini nitakuja, sawa?
Sawa. Kuna shida.
Haya. Sawa, kwaheri.
Haya. Kwaheri.
Kwa mwanangu jamaa mwenyewe mbona afiki mpaka sasa? Unajua muda pesa mwanangu, si unaelewa?
Naelewa, lakini ameniambia achukui dakika nyingi. Atafika sasa hivi, hata usijali.
Ah, unazingua mwanangu.
Si huyu hapa.
Ndio mhusika fresh.
Inakuwaje?
Shwari shwari mwejeshi.
Nasema.
Poa poa.
Ah, niambieni kunani hapa?
Si jambo kubwa, ni kuhusu ndugu yetu. Kuna msichana ametokea kumpenda lakini amejaribu kila namna imeshindikana.
Kumbe hilo tu. Mbona dogo kwangu, bora mzingatie maokoto.
Kusoma kwetu hata usiwazi kaka. Wewe cha msingi tu malizane hilo jambo.
Ni msichana yupi?
Mariam, dadake Step.
Mariam, dadake Stepa.
Step.
Wewe mimi nilikwambiaje? Nilikwambiaje kuhusu tabia za umbea umbea? Nilikwambia wachane na maisha yangu, asikie nitakuja kufanya kitu kibaya wewe.
Hapana, mimi siwezi.
Mbona sasa?
Niachieni, hapana.
Mbona unaletea wachumba wewe vipi mwanangu jamaa wako mara zingua wewe mambo gani?
Leo uelewe, mimi pia sielewi.
Ah, unazingua mwanangu.
Vipi mpenzi, mbona umeniita huku? Kuna usalama kweli?
Poa, huko nyumbani hakuna usalama. Jua mume wangu ashaanza kunishuku. Yo kuingia kutoka kuingia kutoka, itabidi hapa tufanye mpango.
Lakini nadhani hapa sio sehemu salama kabisa ya kuongea.
Usijali, hapa hakuna mtu anayetuona. Hapa ni sehemu salama kabisa.
Sawa, na vipi kuhusu ule mpango wa pesa, umefanikiwa ama?
Ehe, hapo sasa kesho saa 4 mume wangu apeleka pesa banki. Sasa fanya utakavyofanya. Fanikiwa huo mpango.
Una uhakika kesho ama waniambia?
Na uhakika mimi namsikia akiongea na simu, na uhakika ni kesho saa 4.
Sawa basi mpenzi wangu, fanya mpango. Maana hapa nilipo sina hata dala.
Kuhusu hilo mpenzi wangu sijali, nakutumia 5,000 sasa hivi.
Sawa basi fanya mpango, maana fanya makeke kesho tupige hela, maisha mbele mbele.
Umepata? Angalia nishakutumia.
Vipi Mariam?
Afadhali ninakuona kidogo hivi sasa, hali yangu haijakuwa sawa, lakini hizi siku mbili tatu nitakupa hela yako.
Hata usijali Choki, sina wasiwasi.
Asante kwa kunielewa. Basi sawa, baadaye.
Kidogo mwanzo. Kuna kitu hakiko sawa.
Kitu gani Mariam?
Nakutaka Choki.
Mariam, kwa nini mimi?
Choki, nimejaribu ili nimeshindwa kuvumilia. Nakupenda. Mimi sipendi yale unayopitia.
Samahani Mariam, hilo halitowezekana. Mimi nina mke nyumbani. Alafu isitoshe mke wangu ni rafiki yako.
Choki, mimi niko radhi hata kwa mke wa pili na nakuahidi sitofanya kitu chochote ili kujutia kwa mimi.
Utanisamehe Mariam. Samahani kwa hilo.
Kumbuka kuwa sina makosa Choki. Ni moyo tu na wangu nakuhitaji.
Samahani.
Choki.
Kutoa picha uishi visa, kwa faida wapita njia, atakuficha unadhalilisha, yani pita unajiachia. Watu nikae mbali na sipo tayari, sijatafakari.